Pengine palikuwa na uhaba wa vitabu hivyo, ama walikuwa navyo kwa uchache, ama hawakuwa navyo kabisa. Vitabu kwa ajili ya masomo ya biashara ambayo ni bookkeeping pamoja na commerce, shule ya sekondari ya Sabasaba iliyopo ndani ya manispaa ya Mtwara-Mikindani imebahatika kufikiwa na Chama cha Wahasibu Wanawake Tanzania TAWCA na kusaidiwa vitabu vya masomo hayo. Mkurugenzi mtendaji wa TAWCA CPA Tumaini Lawrence akiongozana na timu yake wamefika shuleni hapo kugawa vitabu hivyo, na hapa anaeleza kilichowasukuma mpaka kuifikia shule hiyo.
Sisi tunaenda shule ambayo ina uhitaji wa vitabu. Kwa hiyo tulipiga simu kwenye uongozi wa elimu Mtwara na tukapewa shule ya Sabasaba kwamba ina uhitaji, na kweli tumegundua shule ina uhitaji na tumefika hapa kwa ajili ya kutoa vitabu, na tunategemea vitabu vitaleta mabadiliko kwa wanafunzi walioko hii shule. Watasoma kwa uhuru. Kama walikuwa wanang'ang'aniana kitabu kimoja, sasa hivi watakuwa na vitabu vya kutosha. Na hapa mbele mnavyoona ni baadhi ya vitabu ambavyo tumeshavifikisha, lakini bado tuna oda ya vitabu ambavyo tumeshaviagiza vitakuja. Vilivyoko hapa ni zaidi ya vitabu 100, lakini pia vitakuja vitabu vingine ambavyo tutaendelea kuvileta. Na nitoe wito pia kwa wanawake wengine nchi nzima, tukiwa tunasherehekea siku ya wanawake duniani, tuendelee kukumbuka kwamba tumetoka wapi sisi kama wanawake, na tuwe chachu kwa jamii kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Gift Samson na Shamsa Abdalla ni wanafunzi viongozi wa shule ya Sabasaba. Wakizungumza kwa niaba ya wenzao, wanaeleza namna vitabu hivyo vitakavyowasaidia katika masomo yao ya biashara.
Kwa maana tulikuwa na changamoto ya kutokuwa na vitabu vya commerce na bookkeeping, lakini tunawashukuru kwa kutuletea vitabu vya commerce na bookkeeping pamoja na taulo za kike ambazo zitatusaidia, na tunaahidi kwamba vitabu tutavitunza na tutavitunza kwa ajili ya vizazi vingine, na Mungu awabariki kwa kila sehemu mlipopunguza, Mungu atawazidishia.
Ningependa kuwashukuru chama cha TAWCA kwa kuja kutembelea na kutupa hamasa ya kusoma zaidi na kutugeia au kutupatia vitabu vya masomo ya biashara ambavyo ni commerce na bookkeeping, ambapo hapo mwanzoni hatukuwa navyo. Kwa kusema hivyo, nawashukuru sana kwa kutuletea hivyo vitabu, na tunaahidi kwamba tutavitunza hivyo vitabu kwa kuvitumia sasa hivi na ndugu zetu ambao wanakuja hapo baadaye.
Chama cha Wahasibu Wanawake Tanzania wanatekeleza mradi wa kupeleka vitabu mashuleni nchi nzima, ambapo kwa mwaka huu wanatumia maadhimisho ya siku ya muhasibu duniani na siku ya wanawake kufikisha msaada huo mashuleni. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.